Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Hujambo mtazamaji wa AlfatahTV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Tiba Nasiha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na uwepo wa kipindi hiki ni fursa kwako mtazamaji kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na siha, lakini afya na mambo mengi. Ndio lengo hasa la kipindi hiki. Kupitia AlfatahTV Online utaweza kufahamu vipi uitunze afya yako na nini hasa wataalamu wa afya wanakwambia juu ya afya yako. Kipindi hiki ni mashirikiano kutoka Wizara ya Afya hapa visiwani Zanzibar, na tukuombe tu mtazamaji kwa mfuatiliaji mzuri, lakini pia usiache kusubscribe channel yetu AlfatahTV Online, lakini pia kushare na kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok. Leo kwenye kipindi cha Tiba Nasiha tuna maafisa kutoka kitengo cha elimu ya afya hapa Zanzibar. Tunaye Thuwaiba Shaban Seif, lakini pia Nasra Salum Abdallah. Tuka tukizungumzia juu ya gonjwa ambalo sasa linatajwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tukaona pia kuna ulazima sasa na wewe mtazamaji na mfuatiliaji tukwambie juu ya ugonjwa hilo ambalo kwa kweli siku hadi siku tunapata taarifa zake, lakini kwa usahihi zaidi tuko na maafisa kutoka Wizara ya Afya hapa visiwani Zanzibar. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zenu?
Nzuri, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mnaendeleaje?
Nashukuru, alhamdulillah.
Hatujambo,
Asante sana. Karibuni sana AlfatahTV Online.
asante sana.
Asante sana.
Kuja kwenu kwa kweli sisi tumepata faraja na tunaamini jamii itapata faida kwa kiasi kikubwa, hasa juu ya elimu kuhusu afya.
Ndio.
Ndio.
Naam. Basi mtazamaji, tukukaribishe sasa na karibu katika mazungumzo yetu. Tutoka tukizungumzia Marburg ni nini? Basi Bi Thuwaiba, nafasi ni kwako, tufahamu Marburg hasa ni nini?
Marburg ni ugonjwa ambao sio ugonjwa mpya katika nchi yetu.
Naam.
Ni ugonjwa ambao umeshawahi kujitokeza mwaka 2023, lakini kwa bahati nzuri uliweza kudhibitiwa. Lakini ugonjwa huu kwa mara nyingine umeripotiwa mwaka huu 2025 mwezi Januari tarehe 20, na baadhi ya watu tayari wameripotiwa vifo, lakini bado serikali imeanza kufanya juhudi namna gani inaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba jamii inauelewa ugonjwa huu na kujua namna gani wanaweza kujikinga na huu ugonjwa. Marburg virus ni virus ambao wanaishi kwa wanyamapori kama vile popo, nyani, tumbili ama paa. Na virusi hawa wanaweza kuenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu iwapo binadamu atakula mzoga Ama kukamata mzoga wa mnyama katika hao wanyama ambao nimewataja ambao wanasababishwa maambukizi haya.
Nasra, kwa upande wako?
Labda na mimi niongezee hapo hapo. Ugonjwa huu wa Marburg ni ugonjwa ambao unasababisha, ni homa ambayo ya virus ambayo inasababisha kutoka damu mwilini. Kwa jina la kitaalamu tunaita hemorrhagic fever. Kwa ugonjwa huu hasa unaambukizwa kwa njia mbili. Tunasema kutoka kwa mnyama aliyeambukizwa au kutoka kwa mnyama mwenye maambukizi au aliyeambukizwa kwenda kwa binadamu kwa njia ya kula au kugusa mnyama au mzoga, mfano popo, kima, paa na paa wa msituni. Pia tunasema kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu mwingine kwa njia nyingi.
Naam.
Kwa ugonjwa huu unaambukizwa pia kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu au kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu mwingine kupitia njia zifuatazo. Kwanza, kugusa majimaji yoyote yale yanayotoka kwa mgonjwa, mfano mikojo, mate, matapishi na hata kinyesi. Pia kugusa au kuosha maiti ambaye amefariki kwa ugonjwa huo wa Marburg. Pia njia nyingine ya maambukizi tunasema mama mjamzito anaweza akamwambukiza mwanawe wakati wa ujauzito akiwa tumboni, au anaweza akamwambukiza mwanawe wakati wa kunyonyesha. Pia kujamiiana na mtu mwenye ugonjwa wa Marburg. Pia tunaweza tukasema vile vile ugonjwa huu unasambaa kwa kugusa au kutumia vifaa ambavyo ametumia mgonjwa wa Marburg, mfano magodoro, mashuka na vifaa vingine kama vitu vya nyumbani vile tunaweza kusema vijiko, sahani na vitu vingine. Kama katumia mgonjwa wa Marburg, maanake ukitumia na wewe kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kupata.
Na nini hasa dalili zake? Mtu anaweza kufahamu kwa dalili ipi kuwa tayari ameshapata hayo magonjwa?
Dalili, miongoni mwa dalili za ugonjwa wa Marburg unaweza ukajisikia homa kali, unaweza ukaharisha kawaida ama ukaharisha damu, unaweza ukatapika kawaida ama ukatapika damu, lakini pia unaweza ukapata vipele, ukapata vidonda vya koo. Ya, hizo ni miongoni mwa dalili za ugonjwa huu. Kwa hiyo unaweza usizipate zote, lakini ukapata zile ambazo ni very common, ambazo ni kubwa.
Naam.
Na dalili hizi zinaanza kuchukua kati ya siku 2 mpaka 21 baada ya mtu kuambukizwa, ili zianze kujitokeza hizi dalili. Maanake kuanzia siku 2 mpaka 21 pale mtu alipoambukizwa ndio inaanza kujitokeza hizi dalili. Kimelea hichi tunasema ni kimelea ambacho kinakaa kati ya siku 4 mpaka 5 kusurvive katika mazingira yale ya kawaida, kuanzia siku 4 mpaka 5. Kwa hiyo tunaitaka jamii hapa iweze kuelewa hizi dalili, kwa sababu dalili zake ni nyingi, na ukiangalia hizi dalili sasa zinafanana na magonjwa mengine, mfano malaria, zinafanana na magonjwa ya tumbo au zinafanana na magonjwa mengine ya typhoid. Kwa hiyo tunaitaka jamii hapa kwamba inapoona dalili ifanye nini? Iharakie kituo cha afya kwa lengo la kupata matibabu sahihi, kujulikana hichi ni kitu gani. Pengine mtu anaweza akatoka damu lakini kumbe ni tatizo jingine, au pengine mtu anaweza akahisi kichwa, homa kali, vidonda vya mwili. Lakini sasa mtu anapopata hizi dalili asije akasema itakuwa ni huu ugonjwa fulani. Anatakiwa kufika kituo cha afya mapema kwenda kuchunguza na kupata matibabu sahihi, kujulikana tatizo hasa ni nini, au kupiga namba 190 kwa sasa hivi kuuliza swala lolote lile ambalo yeye linamkwaza la kiafya.
Kuna tahadhari gani hasa ambazo mwananchi kwa sasa anatakiwa zitumie juu ya Marburg?
Tahadhari ambazo jamii tunaishauri ipaswe kuchukua katika kipindi hichi cha ugonjwa huu basi ni kuacha tabia ya kusalimiana kwa kupeana mikono ama kubusiana au kukumbatiana, kwa sababu kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu ni unaambukizwa kwa physical contact, maana yake ni kwa kugusana kwa njia ya majimaji kama alivyotanguliza kusema mwenzangu. Kwa hiyo huwezi kumjua mtu ameathirika au la, kwa sababu anaweza akawa tayari Kama tulivyosema mwanzo kwamba dalili huonekana kati ya siku 2 mpaka 21. Kwa hiyo unaweza ukawa tayari umeathirika na hivi virusi, lakini ikawa pengine dalili zilichelewa kujitokeza. Kwa hiyo ukaja ukakutana na mtu alafu ukagusana naye alafu ukapelekea kumwambukiza. Kwa hiyo huwezi kujua mtu kama ameathirika au la. Kwa hiyo tunaitaka jamii iangalie hili swala la kusalimiana katika kipindi hichi. Haina haja ya kupeana mikono kwa sababu ili kuchukua tahadhari. Lakini pia inapotokea kwamba mgonjwa wa virusi hivi vya Marburg ametokea katika familia yako, basi kwanza hutakiwi kumgusa na hutakiwi kumuosha, kwa sababu miongoni mwa yale mambo ambayo yanapelekea kuambukizwa kwa ugonjwa huu ni kugusa kama maji, kama ni matapishi, kama ni majasho. Kwa hiyo hutakiwi kumgusa na hautaruki. Kawaida serikali ndio inashughulikia mgonjwa huu, na kama ikitokea amefariki, basi serikali ndio inachukua hilo jukumu la kuweza kumzika kwa kuzingatia kanuni za afya.
Mtazamaji anaweza akaona mbona kama corona hii yani. Baadhi ya tahadhari ambazo tulikuwa tumepata kwenye corona, kuna mfanano kidogo hapa, au akafananiza labda na
Hapana, sio corona, lakini tunasema kwamba huu ugonjwa ni unaambukizwa kwa physical contact.
naam.
Maana yake ni kwa kugusana. Maana yake maji maji yoyote, ikiwa jasho, ikiwa damu, maana yake miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kupelekea iwapo kama utajamiana. Kwa hiyo iwapo utagusana na mtu kwa kutumia jasho unaweza ukaambukizwa, na ndio maana tunatoa tahadhari kwenye hayo mambo ya mgusano na mambo ya kukumbatiana.
Na swala la kubadilishana nguo.
Na suala la kubadilishana nguo kwa haitakiwi kwa mgonjwa ambaye ameathirika na ugonjwa huu, haitakiwi mtu kutumia nguo za mgonjwa ambaye aliathirika na ugonjwa huu, kwa sababu kawaida hawa virus wa Marburg wana survive kuanzia siku 4 mpaka 5. Kwa hiyo iwapo utachukua nguo za mtu ambaye ameathirika ndani ya siku zile pale bila ya kutakaswa, tunasema kukoshwa vizuri na kuwa sterilize na chlorine, basi bado wale wadudu wanakuwepo na unaweza ukaambukizwa huu ugonjwa. Kwa hiyo njia sahihi ni kwamba haitakiwi mtu kutumia nguo aidha mashuka au hata magodoro ambayo yalitumika na mgonjwa ambaye aliathirika na hivi virusi vya Marburg.
Na naweza kauliza mtazamaji, sasa kutokana na ukubwa wa tatizo lenyewe, mimi najihisi mzima. Uko utaratibu wa kwenda kupima afya yangu ili nijue, sijaziona dalili, lakini ili manake niishi bila hofu, labda nimetoka nchi moja kwenda nyingine au nimezunguka sana. Utaratibu upo wa kwenda kwenye kituo cha afya kwenda kupima, usicheke hizi dalili.
Hatuwezi kusema kama kuna kipimo cha Marburg, hakuna kipimo cha Marburg, lakini kawaida tunakuwa tunaangalia zile dalili mtu anapokuwa ameambukizwa, kama nilivyosema awali, kuna miongoni mwa dalili ni homa kali. Kwa hiyo mtu anapojionyesha na homa kali, na kama atachukuliwa vipimo vipelekwe maabara, vikigundulika kama ameathirika na huu ugonjwa, kwa hiyo tena hapo inaweza zikachukuliwa hatua.
Upande wa matibabu hasa, Marburg inatibika?
Marburg haina matibabu maalum. Huwezi kusema kwa mfano unaumwa na malaria, unaenda hospitali utapewa dawa za malaria, utameza itaondoka. Lakini Marburg inatibiwa kulingana na dalili ambazo mgonjwa alikuwa nazo. Kama mgonjwa atakuwa anaharisha, maanake atatibiwa kutokana na kuharisha. Kama mgonjwa atakuwa anatoka damu, maanake atatibiwa kulingana na zile sign and symptoms ambazo yeye atakuwa anazo. Lakini hakuna matibabu maalum tukasema haya ndio yanatibu Marburg, hamna. Na jamii ifahamu kwamba huu ugonjwa wa Marburg hauambukizwi kupitia njia ya hewa, ni njia ya majimaji, direct contact, majimaji yanayotoka kwa mgonjwa. Ukigusa kuna uwezekano wa kupata, na sio njia ya hewa. Kwa maana kuwa kuna tofauti kati ya corona na hii Marburg. Corona kwa njia ya hewa, maanake Marburg kwa njia ya majimaji yanayotoka kwa mgonjwa au yanayotoka kwa mnyama ambaye ameambukizwa au mnyama mwenye maambukizi. Mnyama anaweza kuwa mwenyewe anayo yale maambukizi, akamwambukiza mnyama mwingine, ukamgusa, ukala, unaweza ukapata hivi virusi.
Tumezungumzia katika tahadhari, tumesema kwamba kuto kupeana mikono, lakini tunaona shughuli mbalimbali kwenye jamii ambazo zinafanyika, hasa katika masaluni yale na maeneo mbalimbali, kuna ile mwingiliano na huyu kashika, unamfanyia mtu scrub, unamfanyia mtu massage na hali kama hizi. Kipindi kama hiki kuna haja ya kuchukua tahadhari.
Kipindi kama hiki ipo haja ya kuchukua tahadhari, kwa sababu humjui mtu mwenyewe kwanza. Dalili inaanza siku 2 mpaka 21. Katika kipindi hichi huwezi ukajua hasa kwamba huyu kweli ashaambukizwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuchukua tahadhari. Hata tunaweza labda tukavaa PPE yani vile vitu vya kujilinda, mfano tukavaa maksi. Maanake hata mtu anaweza akaongea akatoka mate, na ile mate kama yeye tayari ashaathirika, maanake akikurukia kuna uwezekano wa kufanya nini, wa kupata. Kwa hiyo tunatakiwa tuvae zile, tunaweza kusema hizo PPE, vitu ambavyo vinaweza kujilinda wewe, ikawa hakuna ule mgusano wa moja kwa moja na ngozi.
Kuna watu ambao huzungumza wanasema Marburg kama ni Ebola ya pili. Kuna usahihi wowote katika haya?
Marburg inafanana na Ebola kwa kuangalia symptoms na signs zake, lakini ni hawa virusi vya Marburg na Ebola wanatoka katika familia moja, wanaita Filovirus family. Kwa hiyo wanatoka katika familia moja ya virusi, lakini ni virusi aina tofauti. Maradhi ya Marburg yanasababishwa na Marburg virus, lakini kwa upande wa Ebola anasababisha Ebola, ila Ebola ina subtype, tunasema kuna subtype nyingine kama vile Zaire na wengineo, kuna subtype kama 5. Kwa hiyo utofauti wake ni huo kwamba huu una subtype, kuna aina nyingine ambazo zinasababisha hiyo Ebola, lakini kwa upande wa Marburg, Marburg ni anasababisha mwenyewe Marburg virus. Na utofauti wake mwingine ni kwamba Ebola ni hatari zaidi, yani wanasema ni uko more contagious, more virulent, yani una maambukizi yake ni makubwa kuliko Marburg. Japokuwa yote ni hatari na yote yana same sign and symptoms, yani yana dalili moja, lakini kiuhalisia ni kwamba ugonjwa wa Ebola ni hatari zaidi na maambukizi yake ni ya haraka zaidi kuliko Marburg virus.
Nasra, mtu anaweza akasema maana bado tunaona na tunaomba iendelee kwa hivyo Zanzibar, nasema bado tupo salama. Sasa mtu anaweza akachukulia si ipo huko tu kama tulivyoona corona ilivyoanza, China huko wanaanguka, mtu akafikiria labda iko mbali zaidi, lakini siku ya siku tumeathirika pia hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu anaweza akaona labda iko mbali Zanzibar, hajaripotiwa mgonjwa, mtu akachukulia tu tutaishi kama kawaida.
Ndio.
Ungependa kusema nini juu ya hili?
Kiuhalisia watu wengi wanaamini kwamba kwa vile ugonjwa huu uko Tanzania bara, kwa hiyo haujaripotiwa kisiwani kwetu, kwa hiyo tuko salama.
Naam.
Hatupo salama kwa sababu kuna watu ambao wanaingia na kutoka, wasafiri, na wengine wanatokea huko huko Kagera ambako kuna baadhi ya wagonjwa ambao wameripotiwa. Kwa hiyo hatuko salama na tunatakiwa tuchukue tahadhari katika kipindi hichi, tusimuamini mtu kwa sababu kama tulivyosema ni kwamba kusambaa kwake ni kwa njia ya kugusana. Kwa hiyo hutakiwi kujihakikishia kwamba uko salama, hasa kwa watu ambao wanasafiri kwenda Tanzania bara na kurudi visiwani.
Nasra, hebu nisaidie hapa. Kama ni kugusana, hakuna ulazima sasa wa mara kwa mara kuzidisha ile kunawa kwa sabuni au sanitizer na mambo kama haya.
Ni moja kati ya tahadhari ambayo jamii inatakiwa ichukue kwa sana, yani kujikinga ni kunawa mikono mara kwa mara kwa maji na sabuni, mara kwa mara kila wakati, kwa sababu tunasema tunaponawa mikono yetu ndio tunakata ile chain of infection. Tukisema chain of infection, tunakata ule mnyororo wa maambukizi. Wataalamu wanasema kuanzia 50% mpaka 70% tunakata ule mnyororo wa nini, wa maambukizi ya maradhi ambayo ya milipuko na maradhi mengine. Kwa hiyo tukinawa mikono yetu kwa maji tiririka na sabuni muda wote, maana yake unaviondoa vile vimelea ambavyo vipo kwenye mikono na unajihakikishia kwa usalama wako mwenyewe. Ni miongoni mwa tahadhari ambayo tunatakiwa kuichukua kwa wakati huu. Ugonjwa haujafika, lakini nini tufanye? Tunawe mikono mara kwa mara.
Pia ningependa tuzungumzie pia wazazi.
Kipindi hiki tuwaangalie watoto hasa kwa uangalizi gani, maana wao hawafahamu chochote.
Katika kipindi hiki nadhani swala la kufanya ni hii kunawa mikono yetu kwa maji tiririka ni nzuri, na kuwafahamisha watoto wetu kuweza kunawa, kuweza kujikinga na hili gonjwa iwapo hata kama halijafika katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwafundisha, na si Marburg tu, maradhi mengi ya kuambukiza hata uharo na maradhi mengine, basi ni vizuri wazazi kuweza kuchukua hatua majumbani kuwafundisha watoto wetu kunawa mikono yao kwa maji tiririka na sabuni. Si maji tu, ni maji tiririka na sabuni na maji ambayo ni safi. Kwa sababu kama tunavyojua mikono yetu tukishakamata tunapeleka machoni, tunapeleka mdomoni, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kupata maambukizi.
Asante, nikushukuruni sana na mtazamaji wa Al Fatah TV online popote ulipo, bila shaka unaendelea kufaidika kupitia kipindi cha Tiba Nasiha. Tupate ujumbe na baada ya hapo tutakuja katika hitimisho la mazungumzo yetu hapa studio.
Jioni Jumapili 11 jamani, ni raha za tungo zetu. Washairi mbalimbali vizuri wanapohani huzikuna nyoyo zetu. Kipindi mwanana kinachotujia, tafurahi sana kikishuhudia. Kwa kila aina ujumbe hutoa, kutufunza umma na kutukosoa. Alfatah, Alfatah, Alfatah.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamis ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tumesikiliza mengi na tunashukuru tumeweza kufahamu mambo mbalimbali, lakini pia nyinyi kazi yenu ni kutoa elimu kwa umma, na kama mnavyojua Zanzibar ni kisiwa ambacho kuna bandari rasmi, lakini pia kuna bandari bubu. Wizara ya Afya katika hili imechukua juhudi gani hasa juu ya kuwafikia jamii na walengwa? Ukiacha kuja hapa Al Fatah TV online, lakini nje hapa kuna jitihada gani ambazo zinafanyika kuweza kutoa elimu kwa jamii hasa katika maeneo ambayo tunategemea inaweza ikawa ni sababu watu wanaingia wakitoka katika maeneo yale?
Wizara ya Afya kupitia kitengo chetu cha elimu ya afya tunajitahidi kutoa elimu kwa wanajamii kupitia njia tofauti, uelimishaji wa haya maradhi ya milipuko hasa hii Marburg kwa sasa hivi. Kwanza tumejipanga kutoa vipindi vya redio na TV kuhusiana na huu ugonjwa wa Marburg. Pia tunafanya community meeting. Kusema community meeting kwenye jamii tunakusanya masheha, tunakusanya wanajamii, tunawapa elimu kuhusiana na huu ugonjwa ni nini na njia gani wachukue kuweza kujilinda.
No.
Pia tuna school health. School health tunaenda maskuli, tunasomesha wanafunzi, tunasomesha walimu, wawe na huu uelewa. Na unajua ukimsomesha mwanafunzi maanake akienda mtaani na yeye atakuwa ni walimu kwa mwenzake. Ukimsomesha mwanafunzi akienda nyumbani atakuwa na yeye anamfikishia mama ujumbe. Kwa hiyo tunatoka tunaenda maskuli mbalimbali, tunatoa elimu kuhusiana na huu ugonjwa. Pia tuna hii kamati zetu za afya, tunaita kamati kiongozi za afya za shehia. Hizi zimeanzishwa kwa lengo la kupambana na haya maradhi ya milipuko ikiwemo hii Marburg. Kwa hiyo na kamati hizi tunaziwezesha kwanza kwa kuzipa elimu. Baadaye hizi kamati zinaenda kwenye kila shehia zipo. Kwa hiyo kila kamati itawajibika kutoa elimu katika shehia yake kuhakikisha kwamba kila mtu anapata uelewa kuhusiana na huu ugonjwa wa Marburg na njia za kuweza kujilinda. Lengo kuu hasa ni kuweza kujilinda na kuhakikisha kwamba huu ugonjwa hauingii nchini, na ukiingia njia gani tunatakiwa tuzitumie kuweza kujilinda.
Lakini pia katika hatua ambazo pia Wizara ya Afya imechukua ni kuweza kwenda zile sehemu za port na kuonana na wale viongozi na wahusika wa sehemu zile. Tumekaa, tumejadiliana nao, tukawataarifu kuhusiana na kuwepo kwa huu ugonjwa, tukawaelimisha na wao, na tumepanga kuzidi kuwaelimisha, kuwafuata, kuzidi kuwaelimisha, kujua namna gani tunaweza tukachukua hatua kwa wageni ambao wanaingia Na kutoka.
Ikiwa tuko tena tunahitimisha kipindi chetu, Nasra, tungependa kupata hitimisho lako kwa mtazamaji ambaye anayetutazama.
Hitimisho langu nasema jikinge, mkinge na mwenzako, kuiweka Zanzibar salama dhidi ya ugonjwa wa Marburg. Chukua tahadhari.
Ulizungumzia kuna namba siku hizi mmeboresha kitengo. Nasikia mgonjwa akiona shida yoyote anaweza kupiga namba akapewa mwongozo na huduma zikaanza kwa njia ya simu. Namba gani hasa inayotumika?
Kwa sasa namba inayotumika ni 190 kwa sasa, lakini kwa baadaye tunategemea namba hii itabadilika. Lakini sasa hivi wanajamii wanaweza wakaitumia hii namba 190 kupata maelekezo ya afya kwa maradhi yoyote yale, si Marburg tu. Mtu akitaka kufahamu juu ya kitu chochote kile ambacho kinamhusu yeye kiafya, kinamtatiza, basi anatakiwa apige 190 masaa 24 bure bila malipo yoyote. Mwenyewe akijisikia sasa hivi saa 6 usiku anataka kupiga simu, anapiga na swala lake anajibiwa hapo hapo.
Thuwaiba, hitimisho lako.
Hitimisho langu mimi kwa jamii kwamba ningependa kuwasisitiza tu kwamba ugonjwa huu hata kama uko Tanzania bara, lakini tunatakiwa na sisi tuwe na tahadhari, tukae tayari, maanake muda wote unaweza ukaingia katika visiwa vyetu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa kuweza kufanya mambo ambayo tunaelekezwa.
Basi mtazamaji, basi tukuombe pia ulioyasikia hapa tuweze kuyaishi na kuyafanyia kazi. Basi kuchukua tahadhari ni bora zaidi ili kuweza kuhakikisha afya zetu zinaendelea kuwa salama, ni kuweza kuyafuata na kuyafanyia kazi na kuchukua tahadhari ambazo tumeelekezwa hapa na maafisa afya kutoka kitengo cha elimu ya afya hapa visiwani Zanzibar. Kumbuka tu tulikuwa tuko naye Thuwaiba Shaban Sef, lakini pia Nasra Salum Abdallah, mimi ni Rashid Salum Mohamed. Usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.